Chama cha Watumishi wa Serikali za Mitaa TALGWU mkoani Singida kimeunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo kwa kutoa mchango katika ukamilishaji wa jengo la mama na mtoto kwenye zahanati ya Unyamikumbi katika halmashauri ya manispaa Singida. Akitoa mchango wa chama hicho, mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Singida Bi Agnes Lucas John amesema chama cha TALGWU mkoa wa Singida kimeridhishwa na utendaji kazi wa watumishi wa manispaa pamoja na mahusiano mema baina ya manispaa na chama hicho.
Na kufanya vizuri kwao ni mahusiano. Mahusiano yaliyopo kati ya chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU na halmashauri ya manispaa ya Singida ni mazuri. Hatujawahi kuja tukafukuzwa, hatujawahi kuja tukaambiwa neno gumu. Tukija tunafanya yale ya msingi tunayopaswa kufanya ya mashirikiano kati ya chama na halmashauri. Kwa hiyo ndiyo maana halmashauri hii mimi kikohoa lazima nikimbie haraka sana. Tuliwapatia tuzo, kati ya tuzo ambazo huwa nazitoa kwa halmashauri ambayo imefanya vizuri sasa hivi iliyoko uwanjani ni manispaa ya Singida. Baada ya kusema haya, naomba tu niseme, nilianza kusema sema hapa, lakini naomba niseme kwamba hapa duniani ili uvuke safari yako, tuko kwenye vyama vya ushindani sasa hivi. Kuna wenzetu wanapita, wanaiba wanachama, wanakimbia, wanafanya nini, lakini ninachojua kwamba tuko kwenye ushindani, na kwenye ushindani lazima useme una ofa nini, wewe una kitu gani cha ziada kwa wanachama wako. Sisi kuja hapa, pamoja na kwamba Unyamikumbi mlisema kwamba mnahitaji, na sisi pia tulikaa tukatafakari, tukasema hata kama mheshimiwa diwani kasema, lakini anawasemea wanachama wetu, yeye yuko pale kwa niaba ya wanachama wetu, na kama ni kwa niaba ya wanachama wetu, jengo linalojengwa wanaoenda kufanyia kazi ni wanachama wetu. Kwa hiyo ni tunaweka mazingira mazuri ya wanachama waweze kutenda kazi katika mazingira yaliyo mazuri. Kwa hiyo ninapenda tu niseme kwamba sisi tu, ni kama vile tumekuja kutimiza wajibu wetu, lakini sisi tunatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Wafanyakazi tunaowaongoza wanatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi, na kama wanatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi, lazima kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi tuziunge mkono. Hilo ndio neno langu la mwisho. Asante.
Bi Agnes alisema hayo wakati akikabidhi mifuko 10 ya saruji kwa manispaa ya Singida ikiwa ni msaada kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Unyamikumbi ili kuwezesha wananchi kupata huduma bora na watoa huduma kufanya kazi katika mazingira bora, hivyo kuongeza ari katika utekelezaji wa majukumu yao. Naye kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Singida Edward Mboya, ambaye pia ni mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu, ametoa pongezi kwa uongozi wa TALGWU mkoani hapa kwa kuguswa kwenye shughuli za maendeleo.
Huwa ni wajibu wa mwajiri wa kikanuni kabisa kwamba wanapotaka kwenda kustawisha matawi yao kwa ajili ya kuongeza wanachama wapya, huwa tuna wajibu wa kupatia kibali kwa ajili ya kwenda kuonana na wanachama wao. Wakati mwingine huwa inatusaidia kwa sababu wakienda kule huwa kuna baadhi ya kero wanazisikiliza za wale wanachama ambao ni watumishi wetu. Nyingine wanazitatua, nyingine wanazileta ofisini kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ikitokea hiyo fursa, siku yetu wanakuwa wanatupunguzia kazi. Sasa leo nimeshangazwa kwamba kumbe kwenye hiyo ile nia yao njema ya kwenda kusaidia baadhi ya wajibu wa mwajiri, wakutana na jambo kama hili la kwenye kata ambayo walikuwa kwenye ratiba yao, lakini ile sasa kurudisha kwenye taasisi, kurudisha kwenye jamii, wakaona basi wana kitu ambacho wanaweza wakifanya. Kwa jambo hili naomba yani tuwapongeze sana sana sana. TALGWU ni miongoni mwa vyama vitatu kama sio vinne kwa sasa hivi ambavyo vina wanachama kwenye hizi manispaa, lakini hawana wanachama wengi kama walivyo CWT, lakini wanapoguswa kwenye jambo kama hili la kimaendeleo, kwa mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza kukutana na kitu kama hichi. Tumezoea kuona wakirudisha hela, wakirudisha fadhila kwa watumishi, lakini sio kwenye jambo la maendeleo ambalo linakuwa hata liwagusa watumishi, linagusa mpaka wananchi. Kwa Jambo hili hapa kwa kweli, yaani wamesubutu sana kuonyesha kwamba kumbe vinawezekana hata kwenye vyama vingine ama kwenye taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi na manispaa, wakawa wanafanya vitu kama hivi. Msichoke kufanya jambo kama hili tena nyakati zingine, milango ipo wazi na inapoonekana kila wakija wanakuwa kuna jambo jingine tena wanalizua. Sishangae tena kwa siku hii ya leo tena likaingia kwenye kata yako mheshimiwa.
Akipokea mchango huo wa chama cha TALGWU, naibu meya wa manispaa ya Singida Geoffrey Mdamu amepongeza chama hicho kilichojitoa kwa ajili ya wananchi wa Singida na kusema kuwa ilani ya CCM imetekelezwa kwa vitendo.
Mimi niseme hamjaisaidia Unyamikumbi, mmesaidia manispaa ya Singida, kwa sababu wananchi wetu kwenye huduma moja wanashare. Huwezi amini mtu anatoka Kisaki aenda kupata huduma Unyamikumbi, mwingine anatoka Mungumaji anapata huduma Unyamikumbi. Kwa hiyo sisi tuseme mmesaidia halmashauri ya manispaa ya Singida, lakini pia mwenyekiti amesema mmetekeleza vizuri kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwenye bajeti yetu mpaka tunawatambua sana, nasema tutafanya kwa mapato ya ndani, kwa serikali kuu na kwa wadau wengine watakaojitokeza kama ambavyo ninyi mmefanya. Kwa niaba ya halmashauri mimi niwapongeze sana sana, na niseme mwenyekiti na jopo lako, Mwenyezi Mungu awabariki, lakini awape pia utumishi mwema uliotukuka.
Mwenyekiti wa TALGWU wilaya ya Singida mjini Bahati John, hadi kufika Disemba mwaka 2023 jumla ya wanachama 343 wameweza kusajiliwa kupitia matawi 7 yaliyoanzishwa hivi karibuni. Mtazamaji, kwa taarifa na maendeleo ya miradi mbalimbali ya manispaa ya Singida, subscribe na kuview channel yetu ya YouTube ya Singida Manispaa Official, bila kusahau kulike channel zetu za Singida MC kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter.